All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu.
I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Siku ya Patrick na Precious. Hapa kama tutazungumza mambo yanaweza yasikuhusu wewe mtu mwingine, lakini yakamhusu Patrick na Precious. Naomba tuombe. Mungu wetu tunakukaribisha, karibu Roho Mtakatifu katika kipindi hiki na katika huduma hii. Kaeni. Siku ya Patrick na Precious. Hapa kama tutazungumza mambo yanaweza yasikuhusu wewe mtu mwingine, lakini yakamhusu Patrick na Precious. Naomba tuombe. Mungu wetu tunakukaribisha, karibu Roho Mtakatifu katika kipindi hiki na katika huduma hii. Na baraka sana. Mimi niliyesimama mbele yenu nafikiri hapa katika taratibu za harusi zinazofungwa hapa, bila shaka hii itakuwa ya tatu kufungisha kwenye madhabahu. Na nimesimama mbele yenu kama msajili kabisa, mmoja, watoto wangu wanne, wa mwisho amemaliza form 4 mwaka jana. Nimekaa katika huduma ya kichungaji sasa hivi nafikiri naenda mwaka wa 38 au 37. Kwa mimi ni mchungaji wa miaka mingi na wajukuu wengi kila kona. Na kwa maana hiyo nafikiri kuna neema nyingine tena kwa watu hao wawili, Patrick na Precious. Barikiwa sana na Mungu, sababu ninaamini haikutokea bila Mungu, haitarudi. Kama kuna siku ya kufurahi Patrick na Precious, basi ni leo. Tumepewa kuishi mara moja tu, lakini hatuchagui kuzaliwa. Kuishi ni mara hii, lakini kuzaliwa hakuna anayechagua, sababu ni fungu. Kwa hiyo ukiona Mungu anakubariki katika maisha yako Patrick, na ukiona Mungu anakubariki katika maisha yako Precious, anakupa mume wa ujanani. Yaani wewe umebarikiwa. Mwanamke akiona hela kwa wewe, ukipata hela yako mwambie na hela, mwambie tu jambo moja jema litakuepusha na magumu mengi. Patrick, ukipata hela, mwanamke yuko hivi, hata kama umupi, muonyeshe. Ukishamuonyesha ana jambo la pili, mpe za kwake. Nazungumza hivi kwa sababu mimi nimezaa watoto wangu. Yule mkubwa daktari, mtoto wangu wa kwanza daktari wa kike, mmoja tu mimi. Lakini ukipata hela ili huyu afurahi, ukitaka kuona furaha ya mwanamke usimwambie hela za kwetu. Umepata milioni, umepata 500,000, umepata 200,000, chukua hata 50,000. Au mwanamke yule mwa atakagi nyingi, mwambie hii ya kwako.
Fanya kwa ile ni ya kwake. Ataenda anunue ubuyu. Unajua ubuyu? Sio yeye. Kuna kitu kitakuwa kina kliki ndani ya moyo wake, akifanye kwa uhuru wake, kwa pesa inayoitwa ya kwake. Ukiimba tenzi mstari wa kwanza, wewe ukianza tu cha kutuma, utasikia mwenzako anakuunga kule, sina. Lakini kuna kuwa na shida, kwa sababu wakati mwingine mwanamume ukipata hela zote zinakuwa zako, alafu unafurahia sana kila saa mwanamke aje, naomba hela ya machungwa za leo. Kwa hiyo nakuagiza tena kwa mara nyingine, ukampende sana. Mafuta hata yameisha na nyachungwa hamna. Mwisho mpaka unakuta mwisho unaitika ndio majina yangu. Kwa sababu acha tabia hiyo Patrick. Ukitaka kuona mwanamke anafurahi siku zote, nakwambia ukweli Patrick, kwenye maisha yako. Nikupe siri nyingine ya kukaa vizuri na Precious. Penda jiko lako. Mwanamume akipenda jiko, sio mwanamume, sio mwanamke. Mwanamume akipenda jiko lake, nyumba hiyo hailali na njaa. Wengine hamjanielewa. Limewavuka. Penda jiko. Hakikisha kule nyumbani usikwende kununua vitu vya kudogoa dogoa, unga robo, unga nusu, unga robo, unga nunua tu kitu fulani kiweke huko, kikaa hata wiki mbili. Mwanamke anapenda akizunguka hivi kwenye nyumba yake, kama yuko pale kwenye nyumba yake, anapenda pale kuna mchele, anazunguka hivi, angalia maharage yapo. Hataki vitu vikubwa, hivyo vidogo vidogo vikiwepo kwa nyumba yake, watoto wake wakila, mwanamke ameshiba. Lakini unakuta wanaume wengine anakula gengeni, anaagiza lete kuku nusu nusu, kuku nusu, leta ile Grand Malt ambayo haina kileo, chupa ya maji 1000 leta hapo. Anakula, afu akishakula akishashiba anachukua kile kijiti cha kuchokolea wadudu, anakuja nacho nyumbani. Umeshindaje? Tulikaa tu hapa tuliangalia kwa jirani kwa mfano kuna matembele. Kweli mmeenda kuchuma. Unailaani ndoa yako. Ukitaka kula vizuri, mkeo. Mke wangu mimi ana mahali ambapo akijaga huwa haulizi kile chakula. Ukiingia kwenye chumba changu kuna msumari, kuna chakula cha mke. Naweza nikanunulia watoto, lakini najua mke wangu, nakumbuka rafiki yangu yule, rafiki yangu yule siku moja alinishangaa. Akaniambia, mbona umebeba na hiki kuna kamsumari, nikifika pale anajua chake. Na hiyo naomba mnisikilize. Hiyo inasababisha nyumba unayokaa iwe na amani. Na nyumba ikiwa na amani, wewe ni tajiri. Ni kitu ambacho watu wengi hawana duniani. Wana magari, wana nyumba, wana vitu, wana pesa, lakini hawana amani. Lakini ukiishi kwa amani na mke wako, wewe umefanikiwa. Nyingi na misukosuko mingi mpaka kufikia hapo mlipofikia. Mimi ninajua changamoto ni nyingi, lakini leo ni siku yenu ya kufurahi. Nasema tena Patrick na Precious, kama siku ya kufurahi ni leo, furahi sana, kwa sababu Mungu ameyaona Maisha yako na amekutendea hili jambo ni kubwa sana. Unajua kuna wanaume wanapenda sana ile mwanamke dada. Nasikwambii leo sababu hujalipia. Oh, haleluya! Iko siri. Niwaambie siri ya kwanza. Huwezi kuishi popote ulimwenguni ukakivuka chumba chako cha kulala. Kama mnanielewa. Naongea na watu wazima hapa. Yaani popote utakapokwenda ulimwenguni, tabia ile ulionayo katika chumba cha kulala ndio utakayoishi kwa watu wengine wote ulimwenguni. Kwa hiyo kuna siri imetunzwa kwenye chumba cha kulala. Ikiwa na furaha na amani, ukitoka wewe ni mtu wa furaha, ni mtu wa amani. Ukiwa na magomvi na makelele, ukitoka utakwaza watu na utawaharibia watu mambo yao. Jambo lingine, Precious, umeolewa wewe? Hawajaolewa wengi. Umeolewa? Hawajaolewa? Usiingie ndani ya ndoa yako pale ukafika tu siku mbili tatu wiki ukaanza, Patrick, nataka nimlete mtoto wa dada yangu aje kupika. Marufuku. Kwa sababu gani? Wanaume wana ugonjwa wa kishiba. Mwanamume aliyeshiba anaona. Kwa hivyo umeolewa, hakikisha kila chakula kinakwenda mezani kwa Patrick, sura yako ndio imeenda. Nakufundisha mwanangu, baadaye usije ukauliza ilikuwaje. Maana kuna wengine wanaharibu maisha yao kwa sababu hawana maarifa. Unaolewa siku mbili tu tatu, mwezi mmoja unaanza, unajua kazi ya kupika, kwa shangazi yule Debora. Ndio unahamisha ndoa hivyo. Debora akija atampelekea chakula mume wako siku ya kwanza, hata muangalia usoni kwa sababu ni siku ya kwanza. Lakini siku ya pili mwanamume atakula, atafumbua macho, tuangalie. Siku ya tatu atamwambia kaa hapo pembeni kwenye kiti, Debora huyu. Siku ya nne atamwambia hebu ninawishe mikono yangu. Hakikisha Patrick anakula unachopika, hata kama kuna mfanyakazi wa ndani, meza yako, meza yako, kala chako. Ikipika kikiiva kumwambia kaa huko huko jikoni, napeleka mwenyewe. Hata akikuita una wivu, afadhali unalinda mzigo wako. Patrick, kuna watu wawili, kuna mwanaume na kuna baba. Sawa? Kuanzia leo na kuvua cheo cha kuitwa mwanaume. Mimi kama mchungaji nakivua. Yaani usiende ukaishi na Precious kama mwanaume. Nenda ukaishi naye kama baba, kwa sababu huyu anatafuta baba, atafuti mwanaume. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Unanielewa vizuri? Unajua ile ni fumbo hapo. Wengine hawajaelewa. Kuna watu wanakaa na wake zao kama wanaume. Anakaa ndani ya nyumba, hataki kuongea. Mwanaume wa nyumba. Hata kila kitu anaongea kwa watu, baba ni mwanaume wa nyumba. Wajinga. Bwana asifiwe. Waleteni mic. Nitasoma kitabu hiki cha Mwanzo. Tunaanza kuelewana eh? Nini sahihi? Ukipata hela mume wako ajue kwamba nina laki na milioni. Achana wale wanawake wengine. Usijifunze kwa wale wana tabia mbaya wale.
Lakini ukienda ukakaa mwanaume, utaanza pale ndani. Mimi mwanaume nimesema, unaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke akija pale anakuja na sense ya baba yake, kwamba anataka malezi. Na ndio maana mwanaume lazima kidogo umri wake umefanya nini? Umeenda, ili huyu apate nini? Malezi, matunzo. Kutunza mke ni gharama.
Go deeper.
Yanatosha hiyo nafikiri. Vizuri kwenye maisha kama mwanamke msafi. Nimemaliza. Maana wengine wanatuzuga tu, unakuta kafunga litambaa lake hapo, fungua vile litambaa, shughuli. Kama anafagia chumba, anafagia tu pale mbele. Wewe chumba chako ushafagia vizuri? Chumba kifagiliwi pale mbele. Unahamisha kitanda, unavunja chote. Anafagia, nenda kwa chumba chako. Ule sio usafi. Ule unapitisha fagio. Usafi unapiga jeki, unamwaga na maji. Watu wakuuliza, mama fulani una matatizo gani? Unahama, sema sihami. Nimeamua tu leo kufanya usafi nyumbani kwangu. Usafi. Sizungumzi sana. Usafi. Hey! Simameni. Naomba msimame. Ni jambo kubwa sana. Halipatikani kiurahisi. Hili mnaloliona hapa, yani mnaweza mkaa nyinyi wengine labda mnaona kama kuna mambo yanafanyika fanyika tu hivi. Jamani, jambo zito hili. Kwa sababu dunia imeenda mbali, imeharibika. Ukiwa huko Ulaya ndio utasikitika. Na Precious tutawaambia kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe ni milele na milele. Maana yake hakuna kuachana. Maana yake hapo Precious hakuna kumwacha Patrick, wala Patrick hakuna kumwacha nani. Yaani hilo swala, yaani kuanzia dakika zijazo chache hapo baadaye ni hakuna kuachana. Lakini kule Ulaya watu wanaenda kuoana, wanaambiana hivi, 3 months marriage, okay, 6 months. Ndoa ya miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja. Na watu wanaishi hivyo. Nilikuwa sehemu moja siku moja kwenye jimbo moja, nikasikia mama mmoja anapiga kelele kwenye vyombo vya habari, kwenye TV ya lile jimbo kule Wisconsin, Marekani. Anasema it is our time, anapiga kelele. Anasema ni wakati wetu sisi wakina mama kuolewa na watoto wetu. Maana yake ni kwamba wale watoto ambao waliwazaa baba akafa na mali, ili ile mali isihamishike, mama huyu sasa anatetea ndoa ya wamama waliofiwa. Kama kuna mtoto wa kiume hajaoa, aolewe na yule mwanae wa kwanza. Kwa jambo hili ninyi mnaweza mkalitazama mkaliona kama kidogo huenda huenda. Ngoja niwaambie, this is God. Nawaambia huyu ni Mungu. Kumuunganisha mwanamke na mwanaume kanisani. Mungu akubariki mtumishi wangu, na atakulipa. Maana najua, mimi najua umeaswa sana, mimi najua Mungu atakulipa mpaka inafika hapa. Ni mapambano kweli kweli, na shetani huwa hataki. Ndio nasema neno moja kwenu, Patrick na Precious, nasema kwenu kama baba na kama msajili, kapendana. Ile nyuma ni blesha. Ile ya nyuma ile geresha. Mimi naita kiingilio.
Ile ya nyuma ni kiingilio. Ile ukikaa hivi kidogo unatamani uwe naye, ukikaa kidogo unafikiria umtumie message, mzungumze zungumze, kile kinaitwa kiingilio. Ukiingia kwa Patrick umeingia mazima. Manake hakuna kurudi nini? Hakuna. Unajua ukirudi nyuma shauri yako. Ukitafuta reverse kwenye ndoa unatafuta mgogoro na Mungu. Kwa ukajitahidi. Ukajitahidi. Neno langu la kwanza kwenu. Mimi na utaratibu wangu wa kufungisha ndoa, lakini ya kwenu hii ni ya tofauti. Utaratibu wangu unakuwaga hivi: mkifika na waapisha, naongea maneno mawili matatu, kwa sababu mmesubiriana sana. Huwa sitaki kuchelewesha wanandoa. Hata bomu likianguka uondoke na mkeo. Lakini nashangaa nyinyi, naanza na nyinyi na ujumbe. Maanake naanza kwanza kuwatia moyo kule mnakwenda kwenye safari yenu. Huyu alikuwa mbali, Precious alikuwa mbali, huyu alikuwa anakaa mbali kwao kwa wazazi wake, na wewe ulikuwa mbali. Kwa hiyo kulikuwa na kile kitu kumisi, yaani unasikia kama umemmisi. Lakini sasa hivi neno kumisi linakufa leo, ndio haondoki tena huyo. Ndio maana kuta baadaye mtu anaanza ningejua. Ukiona mawazo kama hayo yanakujia ujue shetani. Ukishaingia huko hakuna ningejua. Precious, ukiingia huko hakuna ningejua. Patrick, hakuna ningejua. Najua nilikuwa na mawazo ya kumuoa Salome. Hakuna. Ni huyo huyo. Biblia inasema mpaka kifo kiwatenganishe. Jambo langu la tatu, Precious, ukipata hela kuanzia leo unajua ninacheka kama mazuri, lakini jambo langu la tatu, nisikilize hivi vitu ninavyovisema. Mimi nimekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Ukipata hela wewe, yani ukiona umepata hela mwanamke, umeolewa, mimi siongee na hao, na kuna wengine huko wamekubua, wamekomaa. Naongea na wewe, ukipata hela hakikisha mume wako kajua. Pen mic naenda kuwaapisha. Nafikiri imetosha kuwashauri. Sihusiki na nyinyi, nyinyi huko wala haiwahusu hawa. Na kuolewa tena kihalali kama hivi, jamani, ni jambo kubwa.
Sisi kila mwaka hapa lazima tule ubwabwa. Na mimi nataka leo niongee kitu. Nataka kabla mwaka hujaisha iongezeke nyingine. Ikiwezekana hata mbili. Haleluya. Hata kama umezeeka, hata kama umezeeka naye na watoto mnataka kulingana umri, mje mbariki. Sisi tuna mpango wa kula ubwabwa tu. Haleluya. Mabinti mpo? Vijana mpo? Hilo huwa aloshika Precious natamani nilishike mimi niwarushie atakaye daka na yeye la kwake. Sasa akidaka Esther. Haleluya. Maana ukidaka bili mume uliye naye akae pembeni anakuja mpya. Haleluya. Au anadaka Elena kule. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe ambaye umepata neema na kibali kukanyaga kwenye hafla hii ya siku ya leo kwa ajili ya wenzetu. Pia Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, tuna wageni. Haleluya. Wanamtumikia Mungu. Tupo kwenye kazi moja ya kujenga mwili wa Kristo.
Ya, lakini ni viongozi wangu kwenye ule umoja wa wachungaji wilaya ya Ilala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi najisikia furaha na amani kuzungukwa pia na watumishi wa Mungu. Haleluya. Wengi hawana taarifa, hata hao wameambizana wenyewe tu. Kwa mimi nimepata faraja sana. Nilikuwa najua nitakuwa na mheshimiwa, lakini tumepata neema na kibali cha pekee sana. Haleluya. Basi nadhani muda huu ninaweza kusema kwamba ibada yetu ya kufungisha ndoa itakamilishwa na tukio moja tu. Hii ni ibada maalum, na siku zote ibada huwa inaambatana na sadaka, au sio? Haya, kamata sadaka yako niibariki kwa Mungu nyumba yako. Haleluya. Kuna miji mingine, familia zingine washazoea watoto wao wanaenda kwa waume zao bila hata kutoa taarifa nyumbani. Kienda kule Iringa na baadhi ya maeneo mengine, baada ya wiki mbili anakuja mbibi au mbabu anasema mtoto wenu tafutieni kwetu, sio mimi Yeremia, mimi watoto wangu kwa, yani naweka Biblia pembeni, tunazichapa kwanza, kwa sababu ya gharama nilofikisha hapo, uje uniambie tu mtoto wako njoo utafutie kwetu. Haleluya. Haya, kamata sadaka yako. Pendo yuko wapi? Sema, Bwana Yesu, ninajiambatanisha na neema hii. Mungu wa mbinguni, neema hii iingie na mimi kwenye familia yangu, vizazi na vizazi. Hivi nimejiunganisha wajukuu wangu, vitukuu, vile vizazi vinne, na wao wataingia kwenye eneo la familia kwa njia sahihi ya kufunga ndoa halali yenye mashahidi wote na mashuhuda wote, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haya, njoo mtolee Mungu wa mbinguni. Tia kibao kidogo hapo.
Ziwelale, zidongana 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 ziwelale, zidongana.
Mtolee Mungu wako. Makofi mengine kwa Yesu. Haleluya. Nadhani ibada yetu kwa leo itakuwa inaishia hapo. Nadhani wakati huu waheshimiwa nadhani tutakuwa tunakwenda sehemu kwa ajili ya kuchukua angalau kumbukumbu kidogo za hapa na pale. Si ndio ratiba iliyopo eh? Amina. Nadhani sasa hivi saa ngapi? Saa 12 na dakika ngapi? Na dakika 1. Okay. Basi nadhani saa 1 kamili tutakuwa tuko hapa kwa ajili ya kupongezana kidogo. Haleluya. Tutakuwa tuna muda mwingi, kwa ninaomba kwa mnakokwenda mtembee na muda. Tumeanza nje ya muda, kwa naomba huko mnakokwenda mtembee na muda. Tunatamani jambo hili, hii sherehe yetu inapofika saa, ikiwezekana saa 3 kamili iwe imeisha, kwa sababu kuna watu pia wanakwenda mbali. Wengine ni waume za watu hawajaoaga waume zao. Haleluya. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyosikia. Haleluya. Kwa hiyo nadhani mmenielewa. Wengine ni mabinti za watu wametoroka nyumbani kwao. Kwa hiyo naomba jambo hili lifanyike haraka haraka. Sijajua ni wapi, mimi mtanikuta hapa hapa nawasubiria. Na mkichelewa mimi nipakulie chakula changu mapema na kreti ya soda nikae ndani huko nivue shati. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Yeah, Mungu awabariki sana. Ninaomba sasa, sijui mimi nimeshawaruhusu muondoke hapa, mchangamke, mbebane, kafanye jambo lenu haraka, hizo picha picha sijui nini, kumbukumbu zenu, tukute hapa tumalizie, wale tuingie tukapumzike. Mbona mmekaa? Wachukueni wakakae kwenye gari lao.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam, Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki Uso kwa Uso nikiwa na Benedito Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefu Bwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama uso kwa uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.